Yes, kwa mara ya kwanza kabisa Zari amekubali muonekano wake na hii ikaleta gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa bidada Zari kwa mara ya kwanza amekubali kile ambacho anacho. Nazungumzia muonekano wake wa kuonekana kwamba ana umbile la unene na mambo akawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Nikukumbushe kwamba kwa mara ya kwanza kabisa hizi stories zilikuwa ni mingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya Juma Lokole bana kuanza kumnanga sana Zari, kusema kwamba Zari the way utamuona live ni tofauti na vile ambavyo utamuona kwenye picha zake ambazo amekuwa akiziposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Mambo akawa ni mengi kinoma noma, na Juma Lokole bana aliwahi kunyosha maelezo na kusema kwamba muonekano wa Zari ukimwona live anafanana kama na Asha Boko ambaye ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Mambo akawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho aliwahi kukizungumza Juma Lokole kuhusiana na muonekano wa Zari. Mambo alikuwa ni mengi sana, stories zikawa ni mingi, kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa kipindi kile. Na hizi stories zimekuja kuibuka upya kabisa baada ya Zari kutua nchini Tanzania, baada ya kupata ubalozi wa utalii nchini Tanzania. Mambo akawa ni mengi kinoma noma baada ya kuonekana kabisa Zari the way walivyombahatisha kumuona akiwa live ni tofauti vile ambavyo watu walizoea kumuona akiwa katika picha zake ambazo amekuwa akiziposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Na mwisho wa siku bana, kile ambacho watu walikuwa wanakizungumza kusema kwamba yes, kumbe Zari ni tofauti vile ambavyo tunamuona kwenye picha na akiwa live. Mambo akawa ni mengi kinoma noma. Mwisho wa siku Zari akasema kwamba isiwe kesi, ngoja naonyeshe kwamba kile ambacho labda mlikuwa mnakizungumza kusema kwamba mimi nina umbile la unene, mkazani kwamba mimi sioni kwamba ni sawa ama nachukia. Kwa mwisho wa siku bana, Zari akaandika bonge moja la caption kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo akawa ni mengi kinoma noma kupitia mtandao wa Instagram baada ya kuonekana kabisa basi bidada Zari inaonekana kabisa basi anafurahia the way alivyo, si ndio? Na maneno yalikuwa ni mengi na watu wengi sana walizania kwamba Zari anaweza akawa anaumia kwa zile story ama kwa yale maneno kuhusiana na yeye muonekano wake, kusema kwamba Zari ana umbo la unene kinoma noma. Kwa mwisho wa siku bana, Zari the Boss Lady baada ya kuandika caption kuonyesha kabisa basi anafurahia the way alivyo, mambo akawa ni mengi sana kupitia mtandao wa kijamii na gumzo likawa ni kubwa kinoma noma na kila mtu akawa anazungumza la kwake. Kwa hiyo Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika kama hivi heavyweight. Alafu kule chini bana kuna mtu akacomment akasema kwamba one man's alm, au sio? Ni kitu fulani hivi ambacho kikaibua maswali mengi sana kwa washikaji mbalimbali baada ya Zari mwenyewe kusema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambaye mwenye uzito mkubwa kinoma noma. Na mwisho wa siku bana, kuna zile picha ambazo alikuwa ameposti kupitia Insta story yake pamoja na video ikimuonyesha akiwa anacheza, akiwa na dance, na pale ndipo ambapo watu wengi sana wakastaajabu kuona mwili ama umbile la Zari kuwa ni kweli Zari ana umbile fulani hivi la unene kinoma noma, tofauti na zile picha ambazo anakuwa na posti kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake, lakini mwisho wa yote hayo, baada ya Zari kuonekana kwamba anajikubali yeye mwenyewe, hiki imekuwa ni kitu kizuri sana kwa washikaji mbalimbali ama kwa wakurungwa mbalimbali, maana ni kitu kizuri sana kujiamini ama kuamini kwamba mimi ni wa aina hii, kwa hiyo niendelee kujikubali. Kwa mwisho wa siku kile ambacho amekifanya Zari kikafanya wakurungwa mbalimbali kupata maswali mbalimbali kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Watu wakawa wanauliza maswali, why ajikubali na nini na nini, wakati wanawake wa siku hizi bana kwenye upande wa unene wanakuwaga kama wanaukataa kila maroma. Kuna watu ambao wanaendaga gym kila siku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miili yao ama mwili wake unakuwa ni mzuri, unakuwa na umbo zuri, tofauti na Zari yeye mwenyewe kwamba tunamuona kabisa hizi ruti za kwenda gym zimekuwa sio nyingi sana, si ndio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. So hii inaitwa KIM Media, unaicheki na kuitazama vizuri kabisa. So make sure umesha subscribe, pia umelike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu hii nafasi yako nzuri kabisa kuendelea kuburudika na kuenjoy story zote kali exclusive ambazo zinafanya vizuri sana kwenye upande wa burudani, si ndio? Sasa nikwambie kitu kimoja tu, usisahau kumshtua mshikaji wako kuhusiana na kile ambacho kinafanyika kupitia KIM Media, kwa sababu hii ni nzuri tamu safi OG. Since day one tumekumilikisha hii kuwa ni ya kwako kabisa, na wewe ifanye kuwa ni ya kwako kwa kushare na washikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG, kwa sababu alikwambia naye kaambiwa, si ndio? Mimi nimeamua kwamba nikwambie kwamba pale ambapo utakuwa umesubscribe, gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, upate nafasi nzuri kabisa ya kuburudika na kuenjoy vizuri kabisa mastori yote makali ambayo anakuwa na happen kupitia 255 TZ. Unapata nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy na kuburudika kinoma noma, si ndio? Alikwambia naye kaambiwa. Lakini nikwambie kwamba hii ni daily dose, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. Kwa hiyo make sure kwamba hii dozi ambapo itakuwa inatolewa haikupiti, yani pale ambapo utakuwa umemiss labda asubuhi.
Hakikisha basi jioni unakuwa unaipata vizuri kabisa, kwa sababu hii ni dozi yako nzuri kabisa ya kufanya kwamba endelee kuimarika katika exclusive story pamoja na burudani nzuri kabisa, mastori yote makali, exclusive interview, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. So unaweza kuwa ni balozi mzuri kwa mwenzako kumhabarisha kuhusiana na kile ambacho kinafanyika kupitia KIM Media, kwa sababu hapa ni mwendo wa mauaji tu, si ndio? Weka tuweka, weka tuweke, washa tuwashe, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers kutokea KIM Media, nifuate kupitia Instagram, andika MC Otman Rogers, utanipata vizuri kabisa, ni follow pale, mimi nitakufollow back, alafu naweza kuchonga michongo yote mikali ya kiburudani, inakuwa ni nzuri tam safi OG. Till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa.